Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza. Leo niko hapa katika ukumbi wa Ngome Hall, unapatikana Sinza Afrika sana, jijini Dar es Salaam. Habari ni kwamba kampuni ya Series Product ambayo inazalisha waini pamoja na ungalishe leo wanasherekea kutimiza miaka 5, ambako mgeni rasmi wa shughuli ya leo ni mbunge wa viti maalum anaitwa Janet Mawanga, lakini vile vile na mkurugenzi wa kampuni hapa ya Series Product anaitwa Agnes Kiala, naye aliweza kuzungumza ni jinsi gani alianza biashara ndogo mpaka akafikia kufungua kampuni. Lakini tumsikilize mgeni rasmi alichokizungumza ambaye ni mbunge. Yeye amesema ndani ya serikali kuna fursa kubwa, kwa hiyo wafanyabiashara inabidi wachangamkie fursa ili waweze kujikwamua kimaisha. Huyu hapa tumsikilize, kama unavyoona anapokelewa alichokizungumza.
Serikali yetu ina fursa tatu hapa za haraka haraka. Kuna fursa ya mikopo ya halmashauri ambayo ni 10% ya mapato ya ndani, na vile vile ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, kuna mikopo ya vijana kule. Agnes, zawadi yangu kubwa leo, mimi na wewe, nitakaporudi bungeni nitakualika, tutakwenda kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu. Nini? Sababu ni kitu kikubwa, tunatamani kiwe kikubwa ili badala ya kutoa ajira kwa watu watano tuongeze ajira nyingi zaidi. Tunafahamu kuna tatizo la ajira, vijana wengi wamemaliza vyuo, lakini serikali inajitahidi kuajiri, lakini bado nafasi hazitoshi. Kwa hiyo tukipata mtu kama Agnes na wenzako, mnafanya kitu kizuri, mnatengeneza ajira, tunatakiwa tuwasemee, tuwashike mkono, tuwasupport na kuhakikisha mnatengeneza ajira nyingi zaidi kwa vijana wenzenu. Nilikuwa natamani kuambia mabinti zangu na vijana usiku huu, safari ya mafanikio sio nyepesi, inabidi ufunge mkanda, ujifunze. Ukimuona kijana mwenzio amefanikiwa, badala ya kumpiga vita, kumchukia na kutaka anguke, kuwa karibu naye ujifunze. Tafuta kiongozi anayekuvutia. Haiwezekani ukatamani kuwa kiongozi kama hakuna mtu aliyekuvutia kwenye uongozi. Hata kama ni waziri mkuu wa nchi hii, niambie mimi mama yako, tutaomba appointment, utakwenda kuongea naye. Mimi sikuwahi kuwaza kama nitakuwa mwanasiasa. Mkoa wetu wa Dar es Salaam una mitaa 564. Lakini katika mitaa hiyo 564 ni mitaa 64 tu ambayo wenye viti wa serikali za mitaa ni wanawake. Mitaa 500 yote ni wanaume. Sasa cha ajabu au kizuri zaidi, ile mitaa 64 ambayo wenye viti wake ni wanawake ndio imefanya vizuri sana kwenye swala la vikundi na mikopo ya kina mama.
Mimi nilianza kutembeza mtaani, nilianza kutembeza door to door, nilitengenezea bidhaa zangu mtaani, lakini kama ninavyosema ukitoka nje utaonekana. Katika kutembeza mimi nilianza kutengeneza maziwa mtindi. Kwa hiyo nilikuwa natembeza maziwa mtindi, nikakutana tu na mama kila siku anakuwa anakunywa maziwa mtindi. Siku hiyo akaniuliza, binti, kama nikikupa sehemu ambayo unaweza ukaweka ofisi, je, utakubali? Nikamwambia nitakubali, na hapo ni baada ya kutoka ndani kusema kwamba humu ndani nitajifungia, nitakufa, bora nitoke nje nionekane. Kweli nikaonekana. Yule mama alinisaidia kwa kweli. Huyo mama mpaka sasa hivi nakwambia yuko nje, ni Mungu tu ambaye nadhani alimleta, na ile mimi jitihada ya kutoka nje kupambana. Kwa hiyo alinisaidia kupata eneo ambayo alinileta pale kwenye halmashauri ya manispaa Kinondoni, akaniambia, mwanangu, basi utakaa hapa, utakuwa unaniuzia na mimi product zangu. Kwa hiyo katika ile hali ya kujituma, na katika kujituma siku zote unaambiwa lazima uwe mnyenyekevu na lazima uoneshe kwamba una nia. Kwa hiyo yule mama baada ya kuona mimi nina nia, aliniachia lile eneo lote. Mpaka sasa hivi niko pale na nimeshirikiana na wenzangu, nimeweza kuunda kikundi na vile vile tumeweza kuajiri. Mpaka hivi sasa mnaona tunasherehekea miaka 5 ya Sarz Product kwa kuwapa tumaini wanawake wengine. Tulipata milioni 5 2002 nadhani. Na tumejitahidi kurudisha, na mpaka sasa hivi jinsi tunavyofanya hata serikali yetu ya halmashauri ya Kinondoni, mkurugenzi wetu Mheshimiwa, sisi kuwa na kampuni kubwa, yani kampuni ambayo itaongelewa Tanzania, nje ya Tanzania, na tuweze kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tunapoongelea Tanzania ya viwanda, mama anavyoenda kila sehemu kuipambania Tanzania ya viwanda, basi Sarz Product ikawe mfano bora, kwa sababu ukiangalia kama kina Bakhresa, marehemu Mengi, ni watu ambao historia yao walitokea chini. Kwa hiyo mimi katika hii mitano kwanza najivunia kutoa ajira kwa wasichana wenzangu, na vile vile najivunia sana kuwa mfano na kuwa kama daraja.
Kwa wengine, kwa sababu kuna watu wengi ambao wako nyuma wangu wananichukulia.